Hello, habari. Karibu tena kwenye chaneli yetu hii. Ni kukumbushe kama bado hauja subscribe katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chini ya video hii kama kutakuwa na swali lolote. Leo tunaenda kuangalia namna ya kutuma maombi ya ajira kwa kutumia email. So tutaenda kuangalia tips na hints ili kusolve suluhisho la email job applications ambalo watu wengi wamekuwa wakihangaika nalo. So kwenye hii tutorial tutaangalia namna ya kutuma maombi ya ajira kwa email, na kwenye hii video tutaangalia vipengele sita ambavyo ni vya muhimu zaidi kwa kuzingatia wakati wa kutuma maombi ya ajira kwa kutumia email. So kipengele cha kwanza tutaangalia kusoma maelekezo kwa umakini, maelekezo ya kazi ambayo unataka kuomba kwa umakini. Kipengele cha pili hichi hapa tutakiruka, tutakielezea mwishoni zaidi, maana hichi hapa ni wengi wanakosea na ni cha muhimu sana. Kipengele cha tatu tutaangalia namna ya kuandika subject line ambayo inaeleweka. Kipengele cha nne tutaangalia body ya email. Kipengele cha tano tutafanya hitimisho la email yetu, na kipengele cha sita mwishoni tutamalizia na kuattach document. So tukianza na kipengele cha kwanza, cha kwanza kabisa ni kuelewa tangazo la ajira linataka nini. Na kuelewa tangazo la ajira ndio msingi wa wewe kufanikiwa, bila shaka hilo wote tunalijua. So lazima uelewe nafasi iliyotangazwa, vigezo vya nafasi, majukumu ya nafasi na pia muda wa kufanya hiyo kazi, either ni part time job au ni full time job. So baada ya kusoma tangazo la ajira kwenye website husika, utatakiwa uelewe hivi vitu kwa umakini na uweze kujua, je, unafiti kwenye hiyo kazi au haufiti. So hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutairuka, tutaenda kuangalia mwishoni kabisa, na sehemu ya tatu ni hii hapa hivi ambayo tumesema unaandika subject line. Baada ya kuandika email ya mtu ambaye unamtumia au email ya organization ambapo unatuma application ya kazi, kuna hii sehemu inaandikwa subject. Hakikisha subject line inakuwa fupi na yenye kueleweka. Mara nyingi subject line inatakiwa ibebe jina la kazi pamoja na jina lako. Yaani hiyo ndo standard ya subject line ambayo watu wanaitumia. Na epuka kutuma email ambayo haina subject line. Ni ngumu sana kufanikiwa katika application zako kama utakuwa hauandiki subject line. Hiyo ni sehemu ya tatu. So sehemu ya nne ni sehemu ambayo inabeba maudhui au main body ya email yako. Na sehemu ya email main body hapa utaanza na mwanzo wa email ambapo utaanza na salamu na jina na kumtaja mpokeaji wa email yako. Labda kama unamjua jina utamtaja moja kwa moja, ila kama haumjui utaandika tu dear hiring manager na hivyo. Baada ya hapo kuandika hiyo salamu, utaendelea na introduction, utajitambulisha, mimi ni fulani fulani, nina umri wa miaka fulani, nimehitimu elimu yangu ya career fulani katika chuo XX mwaka fulani. Baada ya hapo utaandika labda nina furaha ku apply hii kazi kwa kuwa una vigezo. Kwanza utasema pia umeiona hiyo advertisement wapi, labda kama umeiona kwenye website fulani utaitaja. Kwa hiyo utasema nafurahi ku apply hii kazi ambayo nimeiona sehemu fulani fulani, na kitu ambacho kimenivutia ku apply hii kazi ni kwa sababu nina vigezo. Vigezo vyangu labda nimevipata kwa kutumia uzoefu. Uzoefu huu nimeupata kutoka kwenye organization XXX baada ya kufanya kazi. So kutokana na huu ujuzi ambao ninao, naomba kupewa nafasi hii. Kwa hiyo utatumia njia ambazo ni persuasive. Yaani tumia njia za kumshawishi huyu anayesoma email yako aweze kufungua dokumenti zako, aziangalie dokumenti zako kuna nini mule ndani. So katika hii sehemu ya body ya email hapa, jitahidi uandike maneno ambayo ni yanaweza yakamshawishi huyu msoma email yako aweze kufungua dokumenti zako na angalie kuna nini kwenye CV yako. So hiyo ni sehemu ya nne ambayo unatakiwa kuwa makini. Sehemu ya tano ni kuhitimisha bodi ya email yako. Baada ya kujielezea wewe ni nani, una sifa zipi, umeona wapi tangazo la kazi, unaenda kuhitimisha email yako. Na katika kuhitimisha email yako, hapo utataja viambatanisho ambavyo umeviambatanisha katika hii email yako. So kutokana na tangazo la kazi ndo litakuguide wewe uattach vitu gani. So utasema labda with this email I included such that documents such that moja mbili tatu, kutokana na tangazo limekuomba nini. Mara nyingi huwaga tuna attach application letter, tuna attach CV, tuna attach vyeti vyako pamoja na transcripts za matokeo yako. So utavitaja hapo, alafu mwishoni kabisa utamalizia kwamba I hope my application will be taken into consideration na vitu vingine kama hivyo. Mwishoni kabisa utamalizia na jina lako. So utaandika sincerely fulani fulani.
Utakuwa umehitimisha email yako vizuri na hiyo email utakuwa umeandika vizuri katika format ambayo inatakiwa. So sehemu ya mwisho zaidi ni ya sita, sehemu ya sita ambayo ni ya kuattach documents zako. So kwenye kipengele cha kuattach documents zako, weka document cha kwanza kabisa zipangilie vizuri. Cha pili, jitahidi size ya document zako iwe ndogo, yani isiwe ni size kubwa ya kumchosha kwamba mtu aanze kusubiria document ina MB 4 ana download. KB kadhaa zinatosha kabisa. Kwa mfano hii hapa hivi ina KB 182 sijui. Nyingine hii hapa hivi ya kuattach, ngoja nichague hii hapa hivi ina KB 300 na kitu. So jitahidi dokumenti zako ziwe na size ndogo. Unaweza ili ziwe chache pia unaweza uka combine application letter pamoja na CV, pia uka combine vyeti vyako pamoja na transcript yako. Hapo hivi utakuwa umeattach document mbili lakini zinakuwa na details zote ambazo zinatakiwa. So turudi kwenye nafasi ya pili ambayo tumeiacha hii, wengi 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 wanapuuzia, lakini sehemu ya muhimu sana. Ni sehemu ya kutumia majina yako official. Epuka kutumia details ambazo haziko official. Kwa mfano unatumia nicknames kwenye email yako, labda crazykid@gmail.com, mwambageu@gmail.com. Yani tumia majina yako, labda kama ni Asha Ibrahim 77@gmail.com. Hapo hivi utakuwa umetumia jina official, na hata huyo atakayefungua email yako atakuwa anaifungua email yako akawa anajua huyu mtu ni mtu yuko serious. So baada ya hapo utabonyeza hiyo kusend email yako, na ukiituma email yako atakayeipokea ataiona email yako katika format hii hapa. So hapo utakuwa umefanya application ambayo iko official, na ukifanya hivi, trust me, uwezekano wa kuitwa kwenye interview ni mkubwa kuliko unavyofikiria, kwa sababu utakuwa umefanya application yako katika format ambayo inatakiwa na kwa umakini wa hali ya juu. So ni rahisi kuitwa kwenye interview. So hiyo hapo ndo namna ya kutuma maombi ya ajira kwa email. Kama una swali usisahau ku comment huku chini ya video hii hapa. Asante sana, na nikukumbushe uweze kushare na kwa wengine pia ambao wanahitaji na content kama hizi. Shukrani.